Nasema Raila aende nyumbani, alete baba yake tuone kama anatosha. Nani anatosha kama Raila? Hata Mheshimiwa Ruto ilibidi ashike Raila atembee naye kiasi ndiye akuje kufika hapo mahali amefika. Si ni kweli? Tunajua unajua watu wanashindwa kwa nini watu wanaita Raila baba. Lakini acha nifafanue kidogo. Jina langu ni Levi kutoka Lurambi, Kakamega. Sorry nilisahau. Unajua niliingia katika hali ya juu. Raila ndiye amezaa devolution ambayo kila mtu anaenjoy. Kwa hivyo si ni baba? Akazaa katiba mpya ambayo inafanya sisi tumekaa hapa. Si nyinyi wote mseme baba? Kwa sababu ni nini? Ameizaa hiyo devolution. So kama Raila anaenda nyumbani wapi? Si kwake ni Karen. Na tunajua huko. Ile ya Bondo tunajua vile wewe unaishi hapa na unaishi Bondo. So Raila hafai kutoka siasa za Kenya leo hii. Mbunge amesimama hapa akasema anahitaji Raila amwekelee mkono angalau achukue hizo baraka. Ni ukweli. Ukitembea na Raila unafaidika. There are so many things to benefit when you are walking with Raila. Manake Raila sio Raila tu. There is power ndani ya Raila ambayo kila mtu hawezi zuilia. Ingekuwa inaweza zuilika. Na ninasema hapa si kwa ubaya. Mwenye anaona ni kwa ubaya, si kwa ubaya, ni vile naona ndani. Wabunge oye! Wabunge oye! Wabunge ria! Raila ana power zenye huwezi zuilia. Ingekuwa anaweza zuilika, wangetoa vile walitoa huko. Wangetoa vile walitoa Msando. Lakini this man, you cannot prevent Raila from doing anything he wants. Anasukuma tu, anaona hapa nikienda sana nitafinya huyo, anaacha kidogo. Si ati anazuiliwa. So hata hii maandamano mkiona ati wamezuia asiende sijui wapi, ya anaona nikienda hivi raia wanaweza umia sana, lakini huwezi zuia Raila. I know that, na hata sisi wote tunajua, na Mheshimiwa Rais anajua, hata serikali kwa ujumla inajua. Dunia, wacha serikali yetu ya Kenya, US America, Biden anajua kuna Raila Kenya. Eh? Huyu mfalme wenye wameapisha juzi anajua there is someone in Kenya called Raila Amolo Odinga. Akiondoka ndani ya siasa ya Kenya, siasa itakuwa imefanya nini? Imeisha. Juu hatujapata mwingine. Na ningeomba sana kama hii spirit inaweza kuja double, kuje juu yangu mimi ni replace Raila. Thank you, Mr. Speaker.
Okay. So mmeona sasa hiyo maneno yote angeenda naye kwa nyumba angekasirika. Mpige makofi, tukaribishe rais atoe speech, akaribishe wageni wake, tuone tutaelekea hapo.